Maangamizi yaliyokusudiwa kwa ajili yao, ni nani ambaye anaweza kufanyika msaada kwa ajili yao? Ni nani ambaye anaweza kawaokoa na hiyo, e Bwana, nguvu iliyoachiliwa ya maangamizi kwa ajili yao? Ni nani ambaye anaweza kuwasaidia ili wapone na hiyo hukumu ambayo imekusudiwa kwenye malango yao, kwenye maisha yao? Ni wewe Mungu uliyejaa rehema, ni wewe Mungu uliyejaa rehema. Baba, tunasimama mbele ya uso wako, mbele ya kiti chako cha rehema na neema. Kumbuka rehema kwa ajili ya kina baba, ni baba zetu, ni ndugu zetu, ni kaka zetu, kwa ajili ya kina mama, ni mama zetu, ni dada zetu. E Bwana, kumbuka rehema kwa ajili ya vijana, ni ndugu zetu, ni watoto wetu, ni wadogo zetu. Tunawasogeza mbele za uso wako kama walivyo na uovu wao, tunawasogeza mbele za uso wako kama walivyo na ukaidi wao, tunawasogeza mbele za uso wako, mbele ya kiti chako cha rehema na neema, na ukaidi wao na roho ya kutokujali na kiburi, e Bwana, kilichokaa kwenye mioyo yao. Baba, tunawaleta kwako, tunawasogeza kwako, tunawaleta kwako, tunawasogeza kwako. Kumbuka rehema, e Mungu Jehova, kumbuka rehema, e Mungu Jehova, kumbuka rehema, e Mungu Jehova, kumbuka rehema, e Mungu Jehova. Wamekuwa watu ambao mioyo yao imekaidi hata sheria yako, wamekaidi hata mwaliko wako juu ya kile chema ulichowaandalia, wamekaidi, wamekukataa kwenye maisha yao, wameikataa sauti yako, wameukataa mwaliko wako, kama wale ambao walialikwa harusini wakatoa sababu, lakini mwisho wa siku ulitoa hukumu kwa ajili yao. Watu wa Mbezi Luis wamekataa wito wako, wamekataa mwaliko wako, tunawaleta kwako. Kumbuka rehema, tunawaleta kwako, tunawainua kwako, tunawasogeza kwako. E Mungu liaye, e Mungu liaye, Baba, kumbuka rehema, kumbuka rehema, kumbuka rehema, kumbuka rehema katika ghadhabu, kumbuka rehema katika ghadhabu, kumbuka rehema katika hasira yako, kumbuka rehema. Usiwahukumu Bwana sawa sawa na njia zao na matendo yao, bali e Bwana ukazitukuze fadhili zako na rehema zako juu yao. E Bwana, uzitukuze fadhili zako na rehema zako juu yao. E Bwana, uzitukuze fadhili zako na rehema zako juu yao. E Bwana, ile mioyo iliyokamatwa, Yehova Shama, ni wewe peke yako mwenye uwezo wa kuinasua mioyo yao kule ambako adui ameiweka. Ni wewe peke yako mwenye uwezo wa kuwatetea dhidi ya vile vifungo ambavyo adui ameviachilia kwenye mioyo yao, ile nguvu ambayo imeachiliwa ndani yao Bwana, ile roho ya kutokujali ambayo imeachiliwa ndani yao Bwana, ni wewe peke yako mwenye uwezo wa kusaidia waondokane na hiyo hukumu, waondokane na hiyo roho. Ni wewe peke yako mwenye uwezo wa kuwanasua, ni wewe peke yako mwenye uwezo wa kuwasamehe, ni wewe peke yako mwenye uwezo wa kuiponya mioyo yao, ni wewe peke yako mwenye uwezo wa kuwarehemu, ni wewe peke yako mwenye uwezo wa kuwafungua. Baba, sisi tunakupazia sauti yetu, maana ni ndugu zetu. Tunakupazia sauti zetu, maana ni ndugu zetu ambao Bwana maangamizi yamekusudiwa kwenye maisha yao. Baba wa rehema, tunakupazia sauti yetu, yaangalie machozi ya watoto wako, kisikie kilio cha watoto wako wanaolia mahali hapa kwenye hii madhabahu, kwenye hii madhabahu, kwenye hii madhabahu, mahali ambako Bwana umetuita, umetualika ili tulete hoja zetu, ili tulete mahitaji yetu. Baba, kumbuka rehema kwa ajili ya damu ya Yesu. Baba, kumbuka rehema kwa ajili ya damu ya Yesu. Baba, kumbuka rehema kwa ajili ya damu ya Yesu. Baba, kumbuka rehema kwa ajili ya damu ya Yesu. Jehova, kumbuka rehema, kumbuka rehema, kumbuka rehema, kumbuka rehema, kumbuka rehema kwa ajili ya watu wako ambao wamekuacha, wamezigeukia njia zao, ambao wewe Bwana hawana habari na wewe, ingawa Jehova umehusika sana na maisha yao, hata uhai walio nao ni wa kwako, hata uhai walio nao, afya walio nayo ndio umewakirimia, nguvu Nazo ni wewe umewapa, umewalinda, umewatunza, lakini Bwana hawana habari na wewe, hawana habari na wewe. Mungu uliye hai, kumbuka rehema, kumbuka rehema. Maombi ya watoto wako tunayaomba mahali hapa ya kufikirie kilio chetu, machozi yetu. Baba, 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 rikabo sekeria nikosa tamayanda raboshete ribosaka rikandorobo rikapakoria sikiriando saka ndaroboshete rikapakoria siko sakara mendoroko seke aramansindiri Konte mendoria rika posata yekentandoro riba sikiri karabosika rimosata yekentando rikosaka riposika ribosaka rabosika riposaka rabosika ribosaka rabosika koriabosa rikababa rikobosaka rikaseke ribobo rimandorobo rikamama rikoseke ribababa rikokosira mandorobosa rikasaka. Kwenye vinywa vyao wanakukiri, kwenye vinywa vyao wanakusema, lakini mioyo yao iko mbali na wewe, lakini mioyo yao ni mateka, lakini mioyo yao imefungwa, lakini mioyo yao imeibiwa, lakini mioyo yao imekamatwa, lakini mioyo yao imefungwa. Baba, kumbuka rehema, kumbuka rehema, kumbuka rehema, kumbuka rehema, kumbuka rehema kwa ajili ya watu wako wa Mbezi Luis. Kumbuka rehema kwa ajili ya Mbezi Luis, kwa ajili ya Mbezi Luis. Kumbuka rehema kwa ajili ya Mbezi Luis. Kumbuka rehema kwa ajili ya Mbezi Luis. Kumbuka rehema, kumbuka rehema, Mungu uliye hai. Kumbuka rehema, Mungu uliye hai. Kumbuka rehema, Mungu uliye hai. Kumbuka rehema, Mungu uliye hai kwa ajili ya Mbezi Luis. Kumbuka rehema, damu yako Yesu iliyomwagika kwa ajili ya watu wako ikahusike na maisha ya watu Mbezi Luis. Damu yako Yesu iliyomwagika pale msalabani, Baba iachilie, Baba iachilie, Baba iachilie hiyo damu yako Yesu. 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 Baba iachilie hiyo damu yako Yesu, ihusike na maisha ya watu wa Mbezi Luis. Iachilie hiyo damu, ihusike na maisha ya watu wako, iachilie hiyo damu yako Yesu, ihusike na maisha ya watu wa Mbezi Luis, ihusike na kina baba kule kote ambako adui amewashikilia. Hiyo damu ya Yesu iwaendee, hiyo damu ya Yesu iende kwenye yale mashimo, kwenye yale mashimo, kwenye yale magereza, kwenye vile vifungo. Damu yako Yesu, damu yako Yesu, damu yako Yesu iende sasa, ili kuwafungua, ili kuwakomboa, ili kuwafungua, ili kuwakomboa, ili kuwatetea, kuwapigania hao maadui waliowashikilia. Tunaipeleka damu ya Yesu, damu ya Yesu. Enyi maadui mlioshikilia mioyo ya watu wa Mungu wa Mbezi Luis, tunaipeleka damu ya Yesu, tunawapelekea damu ya Yesu hao maadui. Kila roho iliyosimama iliyoshikilia watu wa Mungu, kila roho, kila nguvu iliyosimama iliyoshikilia maisha yao, mioyo yao, nafsi zao, fahamu zao, tunaipeleka damu ya ukombozi, tunaipeleka damu ya ukombozi, tunaipeleka damu ya ukombozi, tunaipeleka damu ya ukombozi kwa ajili ya maisha ya watu wa Mbezi Luis. Tunaipeleka hiyo damu kwenye hayo magereza, kwenye hivyo vifungo. Kila roho iliyosimama kwenye maisha yao, roho ya kiburi, kujihesabia haki, kutokujali, tunaipeleka damu ya Yesu, tunaipeleka damu ya Yesu, tunaipeleka damu ya Yesu, tunaipeleka damu ya Yesu. Kila roho iwaachilie watu wa Mungu, kila roho iliyowakamata, iliyowafunga, iwaachilie, iachilie mioyo ya kina baba, iachilie kina mama, iachilie kwa jina la Yesu. Ile roho iliyoachiliwa ya kutawanya, ya kuharibu, tunaipinga, tunaipinga hiyo roho, hiyo roho iliyoachiliwa, hiyo roho ya kutawanya, hiyo roho ya kutawanya, tunaipinga, tunaipinga kwa jina la Yesu, tunaipinga kwa jina la Yesu, tunaipinga kwa jina la Yesu. Kila utawala uliosimama kwenye ile eneo kuwatawanya wana wa Mungu, kuwatawanya wana wa Mungu, tunapingana na huo ufalme, tunapingana na huo utawala, tunapingana na hiyo nguvu, tunapingana na huo ufalme na huo utawala na hiyo nguvu, tunapingana jina la Yesu, tunapingana kwa jina la Yesu, tunapingana kwa jina la Yesu na huo utawala na hiyo mamlaka, mamlaka ya giza iliyosimama kuwatawanya, kuwazuilia watu wa Mungu, tunapingana, tunapingana kwa mamlaka ya jina la Yesu, tunapingana na hiyo mamlaka, tunapingana na mamlaka ya wakuu wa giza, tunapingana na mamlaka ya wachawi, tunapingana na wachawi, tunapingana na wakuu wa giza, tunapingana na wenye mamlaka. Kila ibada, kila ibada, kila roho iliyoinuliwa kwa njia ya ibada, tunavunja hiyo ibada, tunavunja hiyo ibada. Kila roho iliyoinuliwa kwa njia ya sadaka, kila roho iliyoinuliwa kwenye ile eneo kwa njia ya sadaka, tunaipinga hiyo roho, tunaipinga hiyo roho, tunabatilisha hiyo ibada, tunabatilisha hiyo ibada, tunabatilisha hiyo sadaka, tunabatilisha hiyo sadaka, tunabatilisha hiyo ibada kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila mamlaka iliyosimama kwenye ile eneo, kila madhabahu iliyosimama kwenye ile eneo, tunaiangusha hiyo madhabahu, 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 tunaiangusha hiyo madhabahu. Madhabahu ya miungu iliyoinuliwa kwenye ile eneo tunaiangusha, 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 tunaiangusha. Madhabahu ya miungu ianguke, ianguke, ianguke. Madhabahu ya wachawi, ya wachawi, anguka, anguka. Kila madhabahu anguka, anguka, anguka. Kila ngome, kila ngome, anguka, anguka, anguka. Kila giza, kila roho ya upinzani toka, achia roho yoyote ya upinzani iliyosimama kwenye ile eneo, toka, achia kila roho ambayo inapingana na watu wa Mungu wakistawi kwa jina la Yesu, toka, achia, toka, achia maneno yaliyoinuliwa, yaliyotamkwa kwenye ile eneo. Tunasimama na damu ya Yesu, tunasimama na damu ya Yesu, tunafuta hayo maneno, tunabatilisha hayo maneno, tunafuta hayo maneno, tunabatilisha hayo maneno, tunafuta hayo maneno, tunabatilisha hayo maneno kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila giza lililoinuliwa kwenye hilo eneo, kwenye ile eneo, hilo giza la adui litawanyike, litawanyika. Tunaiita nuru ya Kristo mahali hapa, tunaiita nuru ya Kristo mahali hapa, tunaiita nuru ya Kristo mahali hapa. Kila giza liondoke kwa jina la Yesu, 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 kila giza liondoke kwa jina la Yesu. Baba, tunaita moto, tunaita moto, wewe ni moto, tunaita moto, wewe ni moto, tunaita moto kwenye hili anga, tunaita moto kwenye hii madhabahu, tunaita moto kwenye hili anga, tunaita moto kwenye hii madhabahu, tunaita moto kwenye hili anga, tunaita moto kwenye hii madhabahu, tunaita moto kwenye hili anga, tunaita moto kwenye hii madhabahu, tunaita moto kwenye hili anga, tunaita moto kwenye ardhi, tunaita moto kwenye ardhi, tunaita moto kwenye ardhi, tunaita moto kwenye madhabahu, tunaita moto kwenye madhabahu. Wewe ni moto, moto ulao, wewe ni moto, moto ulao, tunakuita moto ulao, tunakuita Mbezi Luis, moto ulao, tunakuita Mbezi Luis, moto ulao, Jehova, moto ulao, tunakuita Mbezi Luis, tunakuita Mbezi Luis. Shuka Bwana na moto wako, shuka Bwana na moto wako, shuka Bwana na moto wako, shuka Bwana Mbezi Luis na moto wako, shuka Yehova kwenye hii madhabahu, kwenye hii madhabahu, shuka Yehova kwenye hii madhabahu na moto wako, shuka Yehova kwenye hili anga na moto wako, shuka Yehova kwenye hii ardhi na moto wako, shuka Yehova kwenye njia zote, kwenye malango yote ya Mbezi Luis, shuka Yehova, shuka Yehova, wewe ni moto, wewe ni moto, kila mahali moto upite, moto upite, moto upite, kila mahali moto upite, kila mahali moto upite, kila mahali moto upite, kila mahali moto upite, moto upite, kwenye njia zote, kwenye njia zote, moto upite, moto upite, moto upite, kwenye njia zote, moto upite, uviondoe vile vya adui. Kila roho ikutane na huo moto, kila roho ya adui ikutane na huo moto, kila roho ya adui, kila kizuizi kikutane na huo moto, kila kizuizi kikutane na huo moto, kila kikwazo, kila roho ya upinzani ikutane na huo moto, ikutane na huo moto, ikutane na huo moto, ikutane na huo moto. Wewe ni moto, wewe ni moto, Pita Bwana, pita Bwana, pita Bwana, pita Bwana, pita Bwana, wewe ni moto, pita Bwana, wewe ni moto, pita Bwana. Kila kilichofungwa tunafungua, tunafungua milango, tunafungua, tunafungua milango, tunafungua njia, tunafungua kila kilichofungwa, tunafungua kwa jina la Yesu, tunafungua, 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 tunafungua kila kilichofungwa, tunafungua, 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 tunafungua. Watu wa Mungu waliofungwa tunawafungua, tunawafungua, tunawafungua. Watu wa Mungu waliofungwa tunawafungua, tunawafungua. Wanaachiliwa, wanaachiliwa. Yale magereza yanawaachilia, yale mashimo yanawatapika, yale magereza yanawaachilia. Kila roho iliyowakamata, roho za familia zinawaachilia, roho ya familia inawaachilia, roho ya mpinga Kristo inawaachilia, roho ya mpinga Kristo inawaachilia, roho ya dini, roho ya mazoea, roho ya kawaida inawaachilia, inawaachilia. Tunaapiza, tunaapiza kila roho, tunaiapiza kila roho, iachie, iachie, iachie. Tunaapiza kila roho iachie, tunaapiza kila roho ya adui iwaachie. Watu wa Mbezi Luis tunawadai watu wa Mbezi Luis kwenye mikono ya maadui waliowashika, tunawadai hao watu, tunadai nafsi maisha yao, tunadai maisha yao, tunadai nafsi zao kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kama kuna madai, kama kuna gharama, damu ya Yesu inalipa, damu ya Yesu inalipa, damu ya Yesu inalipa, damu ya Yesu inalipa kila gharama, kila madai, kila gharama, kila madai, kila gharama, kila madai juu ya watu wa Mbezi Luis, kila gharama inayodaiwa juu yao, damu ya Yesu inalipa, damu ya Yesu inalipa, damu ya Yesu inalipa. Agano lolote lililowafunga, lililowakamata, hilo agano liwaachilie, hilo agano liwaachilie, hilo agano liwaachilie, hilo agano liwaachilie, hilo agano, agano la miungu lililowakamata liwaachilie, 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 liwaachilie. Kila madhabahu iliyowashikilia iwaachilie, iwaachilie. Kila madhabahu iliyowakamata iwaachilie, iwaachilie. Hizo madhabahu zinawatapika, zinawatema, zinawaachilia, zinawaachilia, zinaachilia mioyo yao, zinaachilia nafsi zao, zinaachilia maisha yao. Kila madhabahu inaachia, kila madhabahu inaachia, kila madhabahu inaachia, kila roho inawaachilia, kila nguvu inawaachilia. Tunaziapiza nguvu za giza ziwaachilie, nguvu za giza ziwaachilie. Rika pakoria sekeriando posakante derebosha ripakori rikasaka. Hii ni vita kwa ajili ya watu wa Mbezi Luis. Bwana mabwana, Mungu wa majeshi, Bwana wa vita, ametangaza vita, ametangaza vita kwa ajili ya kila roho, kwa ajili ya kila nguvu, kwa ajili ya kila utawala, kila ufalme ulioshikilia watu wake, ulioshikilia watu wake. Watu wa Bwana wanaachiliwa, watu wa Bwana wanaachiliwa, watu wa Bwana wanaachiliwa, watu wa Bwana wanaachiliwa kwa jina la Yesu. Wanaachiliwa, wanaachiliwa waliofichwa kwenye magereza, kwenye misitu wanaachiliwa, wanaachiliwa kwenye mashimo, wanaachiliwa. Kila roho iliyowakamata, toka, achia, toka, achia, toka, achia. Nguvu za giza, toka, achia. Roho za kichawi na ushirikina na kiganga, toka, achia. Roho za miungu na mizimu, toka, achia. Roho za familia, toka, achia, toka, achia. Kila gereza lipasuke, lipasuke, kila gereza lipasuke, kila gereza lipasuke, kila kifungo kiwaachie. Vifungo vipasuke, hivyo vifungo vipasuke, hivyo vifungo vipasuke, hizo nira ziharibike, hizo nira zilizowafunga ziwaachilie, ziwaachilie, hizo nira ziwaachilie. Wanaachiliwa, wanaachiliwa, wanaachiliwa. Wale malaika wa vita wanaenda, malaika wa vita wanaenda, malaika wa vita wanaenda kwa ajili ya hii vita, kwa ajili ya hii vita. Malaika wanaenda kwa ajili ya hii vita, malaika wanaenda kwa ajili ya hii vita, malaika wanaenda kwa ajili ya hii vita, malaika wanaenda kwa ajili ya hii vita. Kila mmoja mahali aliko, malaika anamfuatilia, malaika wanafuatilia kwenye njia zao, kwenye mapito yao, wanafuatiliwa, wanafuatiliwa, wanafuatiliwa. Hakuna hata mmoja ambaye hafuatiliwi, hakuna hata mmoja atakayebaki kwenye vifungo, hakuna hata mmoja atakayebaki kwenye magereza, kwenye mashimo. Wanafuatiliwa, wanafuatiliwa. Kila kikwazo kinaondolewa, kila kikwazo kinaondoka.
Kila kizuizi kinaondoka. Roho ya uzito, roho ya kusitasita inawaachilia, inawaachilia, inawaachilia. Kila nguvu ni ya uchawi, hiyo nguvu ya uchawi inawaachilia, nguvu ya uchawi inawaachilia, nguvu ya uchawi inawaachilia, nguvu ya uganga inawaachilia. Kila madhabahu iliyowafunga, kila madhabahu iliyowakamata inawaachilia, kila madhabahu iliyowakamata inawaachilia, kila madhabahu iliyowakamata inawaachilia, kila madhabahu iliyowakamata inawaachilia, kila ngome iliyowazuilia, hiyo ngome inapasuka, hiyo ngome inapasuka, hiyo ngome inapasuka. Hawatabaki kwenye vifungo kwa jina la Yesu, hawatabaki kwenye magereza kwa jina la Yesu. Hizo ngome zinapasuka, hizo ngome zinapasuka, hivyo vifungo vinawaachilia, vinawaachilia, vinawaachilia. Vifungo vilivyowakamata, kamba kwenye mikono, kwenye fahamu, hizo kamba zikatike, hizo kamba zikatike, mikatale, minyororo kwenye miguu yao ikatike, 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 ikatike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Wanaachiliwa, fahamu zao zinaachiliwa, fahamu zao zinaachiliwa, mioyo yao inaachiliwa, mioyo yao inaachiliwa, akili zao zinaachiliwa, nafsi zao zinaachiliwa, nafsi zao zinaachiliwa, wanaachiliwa, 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 wanaachiliwa kwa jina la Yesu. Kila madhabahu iliyowashikilia inawaachilia kwa jina la Yesu. Kila madhabahu iliyowashikilia inawaachilia kwa damu ya Yesu. Kila sadaka iliyowafunga inawaachilia, kila sadaka iliyowafunga inawaachilia kwa damu ya Yesu. Kila ibada iliyowafunga inawaachilia, kila ibada iliyowafunga inawaachilia kwa damu ya Yesu. Kila maneno yaliyowafunga, nguvu ya laana iliyowafunga, hiyo laana inawaachilia, inawaachilia. Nguvu ya laana iliyowafunga, hiyo laana inawaachilia, hiyo laana inawaachilia, hiyo laana inawaachilia. Nguvu ya laana, kifungo cha laana kinawaachilia, kifungo cha laana kinawaachilia. Nguvu ya mauti iliyowakamata inawaachilia, nguvu ya mauti iliyowafunga inawaachilia, nguvu ya mauti iliyowakamata inawaachilia, nguvu ya mauti iliyowakamata inawaachilia, nguvu ya mauti inawaachilia, nguvu ya mauti inawaachilia, inawaachilia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Wanaachiliwa, wanawekwa huru, wanafunguliwa, wanaachiliwa, wanawekwa huru, wanafunguliwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mipaka yote iliyowekwa kwenye maisha yao inaondoka, inaondoka, inaondoka. Roho ya kutokujali, roho ya kutokujali inawaachilia, roho ya uvivu inawaachilia, roho ya uvivu inawaachilia, roho ya uvivu, roho ya kutokujali inawaachilia, inawaachilia. Wanaachiliwa, wanaachiliwa, wanaachiliwa. Hawatabaki kwenye mashimo, hawatabaki kwenye ngome ya adui, hawatabaki kwenye magereza, hawatabaki kwenye giza. Nuru ya Kristo inawaangaza kwa jina la Yesu. Nuru ya Kristo inawaangaza, nuru ya Kristo inawaangaza, nuru ya Kristo inaangaza kwenye maisha yao. Yesu angaze na nuru yako, Yesu angaze na nuru yako. Wajue kwamba wako gizani, wamekwama, wameshindwa. Waangaze Bwana, ili wautafute msaada wako tena, ili watafute njia yako tena, ili wautafute uso wako tena, kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Sante Bwana kwa uaminifu wako, sante Bwana kwa ukuu wako na uweza wako, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Naomba ushike sadaka yako, mtu wa Mungu. Shika sadaka yako, tuje tumalizie nayo maombi yetu. Neema ya Mungu ni kubwa mno, inauisha roho yangu. Ninakusifu na kushukuru na kuinulia mikono yangu juu. Neema ya Mungu ni kubwa mno, inauisha roho yangu.
Ninakusifu na kushukuru na kuinulia mikono yangu juu, mikono yangu, mikono yangu nainua juu, mikono yangu nainua juu. Ninakusifu na kushukuru na kuinulia mikono yangu maombi yangu, maombi yangu nainua juu, maombi yangu nainua juu.
juu,
Ninakusifu na kushukuru
na
kuinulia
maombi yangu juu.
Naomba tusogee hapa watu wa Mungu, tumalizie ibada yetu ya maombi, sadaka yetu. Na moyo wangu nainua juu,
Inua juu, na moyo wangu,
na moyo wangu
na moyo wangu
nainua juu,
ninakusifu
ninakusifu
na kushukuru na kuinulia maombi yangu juu.
Na
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hebu hiyo sadaka ulioishika sema nayo mambo mawili mbele za Mungu. Cha kwanza kwa ajili ya Mbezi Luis na watu wa Mbezi Luis, lakini cha pili mwambie Mungu aondoe kila aina roho ya malipizi na kisasi na vita juu yako. Mambo mawili tu, twende mbele za Mungu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, wewe ndio ambaye umeweka sadaka tulizo nazo kwenye mikono yetu, katika mikono yetu. Maana vitu vyote ni vya kwako e Bwana, vyote vimetoka kwako na kwako e Mungu tunapaswa kuleta. Mfalme wa utukufu, kwa jina la Yesu tumeomba maombi yetu mahali hapa kwa ajili ya Mbezi Luis na kwa ajili ya watu wa Mbezi Luis. Mungu, asante kwa kuyasikia na kuyatakabali maombi yetu e Bwana. Baba, sadaka hii simame mbele za uso wako inapotolewa madhabahuni pako, ikawasimamisha na kuwainua watu wa Mbezi Luis mbele zako e Bwana, na pale walikokwama, maana wamekwama, hata kama wajui kwamba wamekwama, Baba, wamekwama pale walikofungwa, maana wamefungwa, hata kama wajui kwamba wamefungwa, lakini ukweli ni kwamba wamefungwa. Mungu wa rehema na neema, ukajitukuze Bwana kwa ajili ya pale walikozuiliwa, walikokwamishwa, kwa ajili ya pale walikofungiwa, pale walikofichwa, pale walikowekwa. Baba, tunakusihi uingilie kati. Mfalme wa utukufu, Mungu wa majeshi, ingilia kati Bwana na nguvu zako na uweza wako, ili kuwanasua, ili kuwafungua, ili kuwaokoa kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Mungu wa rehema, tumesimama mbele ya madhabahu yako Baba wa rehema, kwenye mikono yetu iko sadaka. Kwa hii sadaka Bwana ukatukumbuke na wenzi wetu, ukatukumbuke na watoto wetu, ukatukumbuke na wazazi wetu na ndugu zetu, kwa jina la Yesu. Tunakataa kila roho ya vita, tunakataa roho ya kisasi, tunakataa kila uharibifu, tunakataa kila vita, kila roho ya kisasi juu yetu kwa jina la Yesu. Mungu, tuzingire na moto wako, waachilie Bwana au malaika wako, liachilie hilo jeshi lako, unyooshe mkono wako kwa ajili ya kila mmoja aliyeko mahali hapa, ukamtakabali, ukamwambate kwenye mikono yako. Tembea pamoja nasi tuone utukufu wako, uso wako e Bwana Wende pamoja nasi, uwepo wako e Bwana wende pamoja nasi. Baba, wewe ni moto, tuzingire, tuzingire pande zote na moto wako, ukuta wa shaba utuzingire kwa jina la Yesu. Uwe ukuta wa shaba kwa ajili yetu, kuwa ukuta wa moto kwa ajili yetu, kwa ajili ya wenzi wetu, kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya ndugu zetu, kwa ajili ya wazazi. Ukuta wa moto, tunakataa roho za tunakataa roho za ajali, tunakataa roho za mauti, tunakataa kila namna ya kujikwaa, tunakataa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Jehova, asante kwa kutukubali, kwa kututakabali na sadaka zetu na ibada yetu. Pokea sifa na heshima na utukufu, maana e Bwana unastahili kwa jina la Yesu, unastahili kwa jina la Yesu, unastahili Bwana, pokea utukufu, unastahili Bwana, pokea sifa, unastahili Bwana, pokea heshima, unastahili Bwana, pokea utukufu kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Amen. Basi naomba kwa ridhaa ya mchungaji aturuhusu tuweke sadaka yetu, alafu nimkaribishe kwa ajili ya kuhitimisha.
Neema ya Mungu ni kubwa mno, inauisha roho yangu.
Roho yangu ninakusifu,
Ninakusifu, nakushukuru,
nakushukuru, na kuinulia mikono yangu juu.
nakuinulia mikono yangu juu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni mshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku hii ya leo na kwa ajili ya wiki hii. Leo ikiwa ni siku ya Ijumaa katika wiki hii, lakini pia siku ya tano katika maombi haya ya siku 14 ambayo kimsingi tunatamani sana Mungu atusaidie kumaliza vizuri katika mwaka huu. Na ninamshukuru Mungu kwa ajili ya ujumbe huu ambao Mungu ameendelea kusema nasi, jambo linalohusiana na moyo. Ndani ya moyo wa mtu ndiko kwenye kila kitu. Moyo wa mtu ukivurugwa, kila kitu cha kwake kimevurugwa. Usione watu wakichanganyikiwa, usione watu hata wakiacha ibada, usione watu wakishindwa kupiga hatua kwenye maisha yao yoyote yale, yawe ya huduma, yawe ya kazi, yawe ya chochote, ni kwa sababu mioyo yao imeingiliwa, imefanywa mateka, na kwa sababu hiyo adui anawatenda apendavyo. Na bahati mbaya kwa Wakristo wanaolifahamu neno la Mungu, adui anawatenda kwa akili. Huwa anawatenda kwa akili, anakamata mioyo yao, anakamata midomo yao, anawaendesha tu kama mtu anayeburuza farasi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana, lakini zaidi ni kualike, ualike na wengine. Ningeliomba yani kadiri inavyowezekana, kesho usikose, lakini kuanzia Jumatatu nitaomba sana kadiri inavyowezekana. Praise team tusaidie ili mwalimu saa 12:30 asimame. Yani maana yake tumemaliza jambo lote, mwalimu asimame saa 12:30. Naamini itakuwa ni jambo la baraka na jambo la heshima sana, ili tujifunze, lakini tuombe katika wakati na majira haya tulio nayo. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Niwashukuru nyote watu wa Mungu ambao amewapa neema ya kuwepo jioni ya leo. Niwashukuru wale wanaofuatilia kwa njia ya online pia. Mungu awabariki sana. Tuwakaribishe ili tuweze kuungana pamoja kesho jioni tena kwa ajili ya maombi haya katika mlima huu kwa majira haya. Tumsifu Yesu Kristo. Pokeeni baraka za Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie uso wake na akufadhili. Na Bwana akuinulie uso wake akupe amani. Kwa jina la Baba Na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mungu awabariki, enendeni kwa amani ya Bwana. Praise karibu.
E Bwana,